2023 tungeuendea huu mwaka huku tukiwa na fikra nzuri sana ya kumshika mkono mtu mwingine ambaye kashindwa. Basi wewe uliyeweza, ni vizuri sana ukaweza kumshika mkono mtu mwingine atoke mahali alipokuwa amekwama aje hatua uliopo. 2023 ni vema ungepata kitu cha kumfungua mtu akili. Sitamani mtu aishi kwa akili ya kukopa kopa sana. Yaani ukimkopea mtu haumtoi kwenye tatizo. Ukitaka kumtoa mtu kwenye tatizo moja kwa moja, basi msaidie akili ya kufanya kitu ambacho kitamtoa kwenye utumwa wa kwenda kukopa kopa. Yaani mtoe tu mtu kwenye ile akili ya kwenda kukopa kopa. Si kwamba wengi tusingeweza kukopa kopa sana huku na kule, tungeweza kukopa kopa, lakini maandiko yanasema akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Sasa kama ni mtumwa, ina maana huyu mtu halali wala asinzii, hata akilala anakuwa amejifiatua sana kwamba ngoja nilale vyovyote iwavyo. Ili deni nimeshalizoea, nimeshakuwa sugu. Ninadaiwa Finca, ninadaiwa Black, ninadaiwa huku na kule. Kwa hiyo mtu anakuwa ameshakuwa sugu. Sasa nataka Afrika tufanyaje? Afrika tungekuwa na akili tu ya kuweza kufunguka, mmoja aweze kumsaidia mtu mwingine ajitegemee. Yule aliyekuwa na uwezo wa kujitegemea amwambie mbinu mtu mwingine kwamba namna gani ameweza kufanya shughuli zake, namna gani ameweza kupambana ama kupiga hatua aliyopo, akamwambia mtu mwingine tena kwa machungu, hata yule mtu hata kama anamdharau aweze kumsaidia tu vyovyote vile, alimadam tu aweze kuvuka, ajitambue kwamba kumbe naweza nikaishi hivi. Usifikiri mtu ukamwona mtu ana duka kubwa kubwa ukasema huyu itakuwa anaishi vizuri. Na yuko utumwani, kachukua mikopo benki, kachukua huku, kachukua huku, kwa unakuta mtu anaishi kwa mikopo. Lakini mimi natamani tuishi, tufunguke, kila mmoja wetu angefunguka asiishi kwa mikopo. Hata nchi yetu ingeweza kusaidia watu wa aina mbalimbali, ingeweza kusaidia sana kwamba hapa hebu ngoja tuangalie namna gani naweza nikamshika mtu wangu mkono. Unajua hata hawa wazee hawa ambao hawajiwezi, wazee unakuta mtu ni miaka 50 anaenda kuchukua ile mnahitaji sijui misaada ile wanaowaleteaga wazee vijijini sijui wapi, wanaenda kuchukua ile fedha. Tungekuwa na akili nzuri, mahali popote alipo mzee tunamwanzishia kamradi kokote ambako hakata msumbua nguvu nyingi, yani hatatumia nguvu nyingi sana kukaendesha. Tunachukua hicho kitu, unaangalia tu hii fedha ningemlipa kwa muda gani, labda kwa miezi 6. Hiyo fedha unaijumlisha yote, unaichukua hiyo fedha unaipeleka kama serikali, unachukua hiyo fedha unaangalia huyu mtu mazingira anayoishi ni mazingira gani. Je, twaweza kuwekeza nini hapa? Twaweza kufanya nini hapa? Twaweza tukampa huyu akafanyia nini? Yaani kumfungua tu mtu akili. Wakishafunguka wazee wakawa na tumiradi tudogo tudogo tu hapa na pale, kwa sababu wenzetu kama wazee ndo wanaoenda kuuza maduka, vijana wanaingia kwenye harakati ngumu ngumu, lakini wazee wao ndo kazi yao ni kuuza duka. Basi hata sisi huku tungeandaa mazingira vizuri kabisa kwamba hata serikali nayo inakuwa na maduka yake, inakuwa na shughuli zake za kuajiri watu. Alafu hiyo unaanza kumfungua mtu pia kichwa kwamba usiishi tu hivi, kuna wazo jingine unaweza ukajitegemea. Kwa mfano kutoa labda ajira, unaweza ukatoa ajira nyingi sana nyingi, lakini hiyo mishahara utakakoitoa ndio shughuli. Unaenda kutoa kwenda kuumiza watu wa chini. Mnakuta mtu ana kiframe cha cherehani tu, anatakiwa alipe elfu sijui 100,000, sijui 200,000, sijui laki ngapi. Huyu ana kachumba tu, ana cherehani kamoja au ana nini kimoja tu, ana kitu kadogo tu, anatakiwa alipe. Yoyote hiyo tukimbilia nini tukampe mtu mshahara. Watu wa Mungu, tukiingia wote mtaani kupambana, wote kila mmoja akaingia mtaani kupambana, tunaweza tukafaulu sana, yaani akili zetu zikafunguka.
Nimepita mahali pengi, nakutana na watu ni wafanyakazi wazuri, unakuta mshahara milioni 2, mshahara labda milioni 3, mshahara milioni 4, anafanya kazi, lakini huyu mtu utamkuta kwenye mkopo, ile hela milioni 4 haimtoshi. Haimtoshi kabisa. Unakuta ni anaanza kujiuliza, anakuwa na madeni, wanaenda kukopa hapa na pale, nini, haimtoshi hiyo milioni 4. Sasa huyu kama milioni 4 haimtoshi, je, huyu wa laki 4 itamtosha? Unakuta huyu wa laki 4 haimtoshi kabisa. Yeye ndo anajiuliza mara mbili mbili, nafanyaje? Kwa hiyo usiishie kwenye kusoma tu basi ukaishia huko, au ukaishia kuajiriwa. Hapana, fikiri kitu kingine nje ya box kwamba nifanye kitu gani ambacho nitazalisha zaidi, ambayo hiyo nikishazalisha itaweza kumudu majukumu yangu yote nilionayo ama mahitaji yangu yote nilionayo. Biblia inasema akopaye ni mtumwa akopeshaye. Yeyote unayekopa unajikuta unaenda dukani unaazima huku. Saizi imekuwa ni shida, wachungaji madeni, sijui wa mama wachungaji madeni, wainjilisti madeni, Wakristo wa kawaida madeni, sijui wapi madeni, nchi madeni, sijui hiki madeni. Kwa unakuta ni mfululizo wa madeni madeni, wakati tunategemea kwamba mtu akisoma ndo anaweza akawa na akili yawezekana ya kuplani plani vitu akavifanya yeye vikaleta matokeo, vikishaleta matokeo akachukua hata watu ambao hawana akili nzuri akaweza kuwaweka hapo akawaajiri hapo ili angalau nao wafunguke vichwa. Tungeshikana mikono kwa namna hiyo. 2023 vukeni na wazo hili, vukeni na wazo hili kwamba namna gani tutashikana mikono kama nchi, tusibaki tu ni watu kila siku wa shukrani, asante asante asante, watakudharau. Nilikuwa nasoma hata Mithali nafikiri, usikope kirahisi, usikope hapana hapana, usikope kirahisi, kwa sababu utakuwa mtumwa siku zote za maisha yako. Usikope tafadhali, usikope. Kisoma Mithali 19 mstari wa 15 anasema uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na hasa mvua ikinyesha, unajikuta kabisa usingizi unakubali kweli. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Nafsi yake mvivu itaona njaa, na mkono wa bidii utatawala. Sio utatawala kwa sababu ya maneno ya uongo ya kisiasa, ya uongo ya kwamba unaongea uongo unachoenda kutekeleza kingine. Hapana, mkono wa mwenye bidii katika kujishughulisha hiki na kile na kile na kile, anasema hatatawala. Kwa sababu gani? Anakuwa na uwezo wa kukupa hiki, anakupa hiki, anakupa hiki. Kwa wewe unayepokea kila wakati asante, unajikuta kila siku unasubiria. Mvua inanyesha, hutaki kwenda kufanya kazi, ngoja nilale ka usingizi aka kazito. Sema mvivu huwa na usingizi mzito, lakini mtu mwenye mkono wa bidii hawezi kulala kirahisi. Anajiuliza, leo nitaingiza shilingi ngapi? Leo nitafanyaje fanyaje? Leo nitapambana naje? Nitapambanaje? Leo nafanyaje fanyaje? Kwa leo hii tunapiga makofi huko nje wakitutumia 500,000, unakuta mwemo. Asante sana. Hey, hawa watu wanatusaidia hawa. Wakileta hiki hawa watu wanatusaidia sana. Kumbe shida kabisa. Yaani hapo ndo unazidi kutawaliwa kadri unavyokopeshwa sana. Yule mtu hawezi kukuheshimu hata siku moja. Anaweza kukuheshimu kwamba sasa hivi mtu wa Mungu za leo nini, lakini akitoka hapa nakwambia huyu mtu ana hela yangu, huyu anadaiwa sana huyu. Alafu huyu wewe ngoja namtafutia namna. Kwa unakuta unaanza kuburutwa huku nini, nadaiwa deni. Mtumishi umevaa kora kabisa, unaanza kuburutwa huku na huku. Nini, nadaiwa deni. Hapana, mtu wa Mungu, uburutwe kwa sababu ya njia ya haki, usiburutwe kwa sababu ya madeni. Fikiri hiki kitu kwamba mwaka huu sitaki kuwa mvivu, nahitaji kuwajibika. Na ndio maana mchungaji Mbarikiwa unakuta wakati alionao huu ni mgumu sana. Kwa sababu gani? Unakuta akimshika mkono huyu, ameshika mkono wezi, majambazi, kafanya hiki, kawashika, hadi watu mbalimbali anawasaidia. Leo hii wanafanya kazi, wanazalisha vizuri, kawasaidia kwa namna hiyo. Lakini unakuta wanainuka watu kwanza kumshika shati kwamba hapana, hujafanya hivi, hapana, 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 hujafanya hivi, wote tubaki maskini, afadhali ya Bora ni wote tubaki maskini, yani wote tubaki maskini, haijalishi. Yani haijalishi wewe ukoje, wote tubaki hivi hivi. Hakuna, yani hawataki ile kumshika mkono kumfanya mtu ajitambue. Taka wote tubaki mazezeta. Sante kwa Mungu kwa kuwa katufungua kichwa, katusaidia kwa mengi, katufungua kichwa. Leo hii tuna uwezo wa kujua kwamba tunaweza tukaishi hapa na hapa, na sisi ambao tumefunguka vichwa hatuwezi kuacha kushika mkono watu wengine. Nasema kama uachi tutaona. Unauza nini? Tutakuja hapo hapo unapouza, tutakufilisi. Kwa sababu watu wanaongea kwa jeuri, tutakufilisi hapo ulipo, tutakunyosha, tutafanya hivi. Yaani hakuna mwanadamu anaweza kumnyosha mwanadamu hata siku moja, hakuna. Waweza kumtia maumivu makali tu, lakini kumnyosha ni ngumu. Ukimnyosha yeye na wewe utanyoshwa vizuri. Kwa hiyo hakuna mtu akusema nitakunyosha. Hata ukimfilisi huyo vibaya ukamwacha hana kitu bado, yani hata wewe si kwamba utaishi hivyo milele tena. Inawezekana utazeeka na ukizeeka utazeeka na laana kubwa isiyo na sababu ya msingi. Niseme hivi, vuka na tafakari hii ya kumshika mkono mtu mwingine, ajithamini, ajitambue yeye ni nani, anaweza kaishije, je, anaweza kafanyaje kuishi bila madeni, apambane katika kipi, asilalelale ovyo, asitumie fedha ovyo ovyo. Akiona nguo hii imepita anaenda kuchukua, akiona hiki, huyu mama anapita na vitumbua amechukua, huyu mama anapita sijui na sausage amechukua, huyu mama anapita sijui na vitenge amechukua, huyu mama sijui amepita na hiki amechukua, amepita na kiatu chinga amechukua. Kwa hiyo unakuta unachukua hiki na kile na hiki na hiki na hiki na hiki ambavyo wala hata bila sababu. Mimi nikusii, una uwezo wa kufika mahali popote ulipo, ila ni namna gani utajicontrol wewe, namna gani utapata akili na usimamizi wa mtu wa kukusimamia, kwa sababu akiweko mtu wa kusimamia utaweza kufaulu, lakini asipokuwepo mtu wa kusimamia utakuwa ni yule yule siku zote, kinapita hiki umeshachukua, kinapita hiki umeshachukua. Mimi niseme hivi, Mungu akusaidie sana. Naongea ni habari ya ujasiriamali, lakini bado nasema Mungu akusaidie sana. Hakuna aliye juu ya Mungu, bali sisi sote ni watu wa Mungu. Tunahitaji kushikana mikono kwa namna yoyote ile. Amen.